Karibu sana.
Alafu sasa tupige mastori. Karibu sana
Asante, asante.
kwanza, you look good, pendeza vizuri.
Nashukuru.
Jamani, mnaotazama mnamuona Nandy the way jinsi ambavyo hii tu ni masawa.
Kwani vipi?
Wewe unasema nini? Mbona sioni msemeo?
Au usikii?
Sidhani kama nakusikia. Yes, nilikuwa najaribu kumwangalia Traveler, maneno yake alikuwa anayatupa, lakini yote kwa tupo kwenye kambi ya Nandy.
Yeah.
Tumekueleza muda mrefu tu, safari hii ni kuelekea tarehe 14.
Hakika.
Hongera sana Nandy, na kuna wakati tasnia ilikuwa ikizungumza maneno mengi kwamba show sasa hivi lazima upate wasanii wengi ndio ujaze, wakati miaka ya zamani mmoja tu anaijaza Diamond Jubilee na mambo yanaendelea.
Asante.
Lakini leo hii tunaona hali inarudi kuwa sawa sasa. Vijana wanaandaa majambo yao yanakuwa makubwa na Watanzania wanaitika kweli kweli. Umefuatilia show kadhaa ambazo zimeshafanyika hapa Dar es Salaam, umegundua nini ukilinganisha na hizo lawama za miaka fulani huko nyuma?
Kiukweli watu wanajitahidi sana kufanya vitu vizuri. Kuzingatia production, watu wanajitahidi kuzingatia promotion na watu pia wanatoa nyimbo nzuri. Sijui sana zamani nilikuwa sifuatilii, lakini mimi naona kwa sasa tunajaribu kwenda na dunia inavyotaka.
Na naelewa wanachosema kwa sababu ingekuwa ni miaka ya nyuma pia kidogo, hata tukio lenyewe linachukua muda mrefu, yaani matangazo ama promotions zinachukua muda mrefu sana
Yeah.
Yeah, so true.
kuelekea kule. Lakini umeona kwa show kama hii ya kwako, Sugar with My Valentine, ni kipindi kifupi tu na
Kwenda.
Kina matukio mengi.
matukio yamekuwa yakiongozana sana sana. Hii haikupi hofu kuona kwamba una muda mchache kuelekea jambo lako?
Hapana, hapana. Siamini kwenye promotion ya muda mrefu. Kwa sababu pia promotion ya muda mrefu inakuwa inachosha masikioni.
Hakika.
Tunahitaji muda wa wastani wenye mantiki. Kwa mfano kama yani unapangilia promotion yako, kwa mfano kama hapa leo Sugar Day, jana kulikuwa kuna high tea, umeona kesho kuna yachi party.
Yes.
So ni ile tu road to Sugar with My Valentine, watu wanakuwa wanaona na nini na maandalizi yenyewe kwa ujumla. So yeah, kila kitu kiko sawa.
Safi. Na hii kualika couples, kwa sababu naona posters za couples zimependeza kweli kweli.
True.
Sugar with My Valentine alafu na couple. Nandy anataka kujaribu kufanya nini?
Ishaitwa Sugar with My Valentine.
Yes.
And Valentine pia sio kwamba ni lazima uwe na couple yako. Lakini unaweza ukawa na mtu yoyote ambaye unampenda, mama, baba, mtoto wako, ndugu yako, hata rafiki yako. Lakini kwa nini nimeweka couple? Kwa sababu tuna couple nzuri sana ambazo zina mfano mzuri na zinapendana. And na nyingi nimezialika na nyingi haziwezi kuja zenyewe, lazima zije kama couple. Na kuna watu ambao wamebook meza couples ambao wengi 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 wao ni couples wanakuja.
Wow.
Na kwa sababu ni msimu wa Valentine ambao unaashiria mapendo, hasa hasa kwa wapendanao mke mume. So yeah, nimeona kutia chachu ya kuposti couples. Yeah.
Safi. Inapendeza.
Mimi na kitu kimoja kidogo, swali fulani la kizushi.
Yeah.
Mambo sasa hivi unayoyafanya Nandy ni makubwa sana. Kuwa na lebo African Princess, inabidi niweke kumbe yaka eh? Basi sawa, kisemeo mambo haya ndugu yangu, kama hatukuwa tunayapata
Sema tu mambo ya kisasa. Unaweza kushika tu mkononi pia.
au ni bana bwana. Nina swali la kizushi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Umefanya mambo makubwa sana. Kuwa na lebo African Princess, kuwa na msanii kama Yami ambaye anafanya vizuri actually. Sasa hivi unamuona kabisa hata akitajwa kwenye show anafanya vizuri, which is good. Kuwa na familia, wewe kuwa na Billnass, achievement yako kwenye music industry imekuwa kubwa sana. Mpaka kiasi cha kwamba mimi binafsi huwa najifikiria. Hivi sasa hivi Nandy, kuna mwanamke bongo ambaye yupo kwenye industry anamtazama kwa maana ya kujifunza vitu kutoka kwake, au yeye Nandy anasubiri walioko kwenye industry kina dada wamtazame yeye kama kioo kwa yale anayoyafanya?
Kutazamwa inategemea na mtu na malengo yake. Labda kile ninachokifanya mimi akimuinspire mtu mwingine na maybe pia kinaweza kuwa kinamuinspire mtu mwingine. Na sio tu watu ambao wako kwenye industry. Sana sana mimi naangalia vijana, mabinti ambao wako huko mitaani wenye ndoto kubwa, kwa sababu naamini kuna watu wengi ambao wameona journey yangu ya muziki tangia naanza mpaka hapa nilipofikia.
Na wengine wanatamani kukumbushwa kwamba Nandy huyu ambaye tunamuona sasa hivi alitokea wapi. So makubwa anayofanya ni kwa ajili ya kuwatia moyo, ni kwa ajili ya kuwatia moyo mabinti kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukawa na kila kitu. Kwa sababu kuna kipindi ilikuwa labda wanasema ukiolewa, ukiwa na mtoto sijui unarudi kwenye game nini.
Rudi kwenye game ni ngumu.
Hiyo pia mimi nilipata, yani kwamba ilikuwa ni kama yani kama ni mtihani wangu wa kufikiria sana kwamba mbona watu wanasema hivi, Aisha unataka kuolewa? Aisha unataka kuzaa? Yani hiyo ndo basi tena. Na wengi walitabiri hivyo. Lakini mimi nilidhamiria kwamba nitakuwa wa kwanza kuitoa huo mfumo, kuubadilisha.
Revolution must be televised.
Yes, kwamba si nilikuwa hivi before, sasa nitakapoolewa na kuwa na mtoto nitakuwa mara mbili ya hapo nilipokuwa zamani. Yote hiyo sio kwa sababu tu kuprove wrong watu, lakini pia kuwatia moyo wale ambao walikuwa wanasikia. Lazima atokee mmoja kuonyesha mfano kwamba inawezekana. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanaingia kwenye ndoa, umeona watu wengi wanajifungua na kazi zinaendelea.
Exactly.
Yes.
Na huo mtazamo kifupi sasa tumeumaliza, umeisha huo. Kwamba mambo si ukiolewa si na nini kwenye muziki tumemaliza.
Yeah.
Tulitishwa sana.
Haya basi.
Huwa tumemaliza na ni nzuri sana. Hongera sana Nandy. Uthubutu wako ni mkubwa.
Lesa, kabla hujaendelea, tuna dakika chache tu kabla ya kwenda kupata mapumziko na kuianza saa ya pili.
Yes.
Ungetayarisha vizuri swali lako wakati namtupia swali hili Nandy.
Aha. Okay, sawa.
Kwa mwaka 2024 wote tumeshaumaliza. Unaweza kukumbuka ni shughuli ngapi za kijamii ulifanya katika kurudisha kwenye jamii?
Mi siku zote narudisha kwenye jamii. Sidhani kama ni vingi nafanya in private, lakini sijui kama ni sahihi kusema, lakini nilishare kama sikosei, sio ni mwezi wa 12, sio ni wa kwanza mwaka huu. Kuna kituo ambacho nakumbuka nilitambulishwaga na bosi wangu miaka ya nyuma. Na hicho kituo nilikuwa nimeenda pale kipindi nikiwa bado mdogo najitafuta kwenye mziki, na nikakiahidi kurudi tena kwa ajili ya kuwasabai na kuwa mwanafamilia wao kama Mungu akinifungulia zaidi. Na miaka kadhaa hapo nyuma, hapa miwili mingapi, Mungu aliniona na ni moja ya kituo ambacho mimi ni mwanafamilia kabisa na watoto wangu kadhaa ambao ni sadaka yangu kubwa sana kwao na wananiombea kila siku. Kwa hiyo so lazima kila siku niseme leo jamani nimepeleka unga na mchele sehemu fulani, au labda tem ya pili ya ada sasa hivi ndo nimetoka kulipa. Sio sawa, lakini kurudisha kwenye jamii narudisha sana.
Safi.
Yeah.
Inapendeza. Hongera sana Nandy kwa ujasiri ambao unaofanya, lakini pia na uthubutu na kujaribu kubadilisha jinsi ambavyo watu wanawaza, ukiolewa, ukipata mtoto na stuff nyingine kama hivyo. Tumeambiwa kwamba unaenda kwenye mazoezi baada ya hapa. Nataka nifahamu ni utaratibu wako kufanya mazoezi ya kucoach sauti yako, hata kama hakuna show, kwamba huu ni utaratibu wa Nandy kila siku anatumia masaa mawili ama matatu kufanya rehearsal na vitu vingine kama hivyo, lakini maandalizi, lakini pia na kuimba na band so far inaendeleaje?
Kusema ukweli, mazoezi yani ya kuimba ya band huwaga napendelea kufanya nikiwa na show mwezi kabla au wiki mbili kabla. Lakini mazoezi yangu ya sauti kama sauti ni kila siku nafanya nyumbani kwangu kupitia gym, kupitia swimming, kutengeneza sauti na vitu kama hivyo. Lakini yale mazoezi sasa ndo naenda kufanya show, huwaga napenda kutengeneza wiki mbili kabla ili kitu kisiwe kina mazoea, kiwe kitu kipya.
Okay.
Tuna dakika 2 pekee kwa za tutakwenda break alafu tukirudi. Endelea.
Na moja la mwisho la kizushi. Mimi masuala yangu ya kizushi kidogo nivumilie, niko kwenye setup na bonge hapa. Bado mapema sana. Leo tarehe 11 mwezi Februari, na ukiangalia mwaka ndo kwanza unachanua. So nafikiri nikulete kwenye mwezi wa kwanza 2024 mpaka mwezi wa 12. Kitu gani ambacho ulitamani kuachieve kama msanii, kama Nandy, umeachieve, na vipi ulitamani kuvipata unaona kabisa hujavipata, unatamani mwaka huu uviachieve?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka jana vitu ambavyo vyote nilivyoviandika mwaka 2023 kwamba ni viachieve mwaka 2024 vyote vilifanikiwa.
Okay.
Hongera.
Yeah, so sasa hivi napigania vya mwaka 2024 nilivyoviandika viachieve mwaka 2025. Lakini namshukuru Mungu kweli vyote vilifanikiwa.
Oh yeah, safi sana bana.
Haya, sisi tutaendelea hapa, lakini najua kwa yule ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia 92.1 tutakwenda break kidogo, alafu tukirudi mengine yataendelea. Kwa kumaliza haraka haraka tu, najua kuna brand mbili, Billnass pamoja na NANDY, na zinafanya biashara tofauti tofauti. Naamini NANDY akiwa na show sehemu, Billnass akienda ni kama tu ameenda na wife na nini, lakini deal ile official ni ya NANDY. Kwa mfano kwenye show ya kesho kutwa, Billnass akiperform analipwa?
Sure, analipwa.
Hapo kama nimepigwa banzi, nimeona kama pesa imetolewa huku afu kahamishia tu huku.
No, analipwa. True. No, true. Yani
Afu kasema sina hela.
hapana, kwa sababu ana management na management. Na tena hatuongei mimi na yeye, zinaongea management.
Da.
Nakwambia ukweli, mambo yetu sisi ya sehemu kwenda kuspendi nini yeye kama mwanaume ni vitu vya kifamilia. Lakini sehemu ambapo unatumia jina la mwenzako au unatumia brand ya mwenzako, lazima mlipe.
Ikitokea sasa management zimekataa, lakini akasema mimi nakumsupport wife, tukimjani ni wife wangu, kuna muda lazima niambie nitokee kama wife.
Inabidi alipe management yake.
Oh yeah.
Okay.
Mambo ya kisasa hayo, shauri yako.
Business.
Dula ndugu yangu, mimi box langu la leo.
Mambo ya dharau dharau.
Jamani, box bwana, sisi tumelifunga bwana NANDY, tuko hapa na sisi tuko kwenye kambi yake, na hii ni kuelekea kwenye Sugar with My Valentine.
Oh yeah.
Show inafanyika tarehe 14 Warehouse Masaki. Nunua tiketi yako mapema ukae mbele pale, na anakuambia sasa hivi anatoka hapa anaenda kwenye mazoezi ya yeye na band.
Na kujifua.
Mmemisi sana kuimbiwa, NANDY anataka awaimbie. Sasa shangaa shangaa ukute mwali si wako, umealikwa. Bana, sisi tumefunga hivi. NANDY tunakushukuru sana.
Oh yeah.
Asante.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.